Ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Hii leo nataka nikuchambulie jambo moja. Hivi unajua ni muda gani wa kuanza kumwandaa mke wako kufanya tendo la ndoa? Unajua watu wengi hawafahamu namna ya kuanza kumwandaa mke wake kwa ajili ya kufanya naye tendo la ndoa. Leo nitakufafanulia na kukuelezea katika somo letu la leo. Lakini kabla sijakufanyia hilo somo la leo, ungefanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe channel yetu ili pindi tutapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kwa urahisi. Mpenzi msikilizaji, mke wako inatakiwa umwandae kuanzia asubuhi. Asubuhi unapoamka, unaanza kumuonesha dalili za kujua kwamba leo nini ambacho kitaendelea usiku. Kwanza unachokifanya unapoamka tu asubuhi, kwanza unaanza na utani, utani mwingi, kumtekenya, kumgusagusa. Anajua kabisa huyu mume wangu anahitaji nini, na mara kwa mara hata unapotoka unaenda kazini, unakuwa unampigia simu na kumchekesha kwenye simu na kumwelezea mambo ya mahaba mahaba, na kumkumbushia vitu ambavyo mmeshawahi kufanya ili kumwandaa kisaikolojia kwa kuwa na ile hamu ya kujua kwamba leo mume wangu anahitaji nini. Kwa hiyo unapokuwa kule kazini unampigia simu za kumchekesha chekesha na kumwelezea mambo ya mahaba, basi anakuwa anajua kabisa leo ni nini ambacho kitaendelea. Anakuwa anahabatika bado hujafika, anakuwa ameshajua nini ambacho kitaendelea siku ya leo. Basi unakuwa unamwandaa kisaikolojia mpaka utakapokuwa umefika jioni. Unapofika nyumbani, kwa sababu ulimwanzia toka asubuhi, anakuwa na ile hamu ya kukusubiria wewe kwa hamu kwamba anajua muda wowote ukifika kila kitu kitaendelea. Hivyo anakuwa anakusubiria kwa hamu, na kunapofika tu anakuwa ameshajua leo nini kitafanyika. Basi utakapofika pale anakupokea kwa mapenzi, unamwambia mke wangu niandalie maji, anakuwekea maji bafuni huku mkicheka na vicheko vya utani, utani mwingi. Basi anakuwa anajua kabisa leo na hamu nimeanza kuvuta toka hisia toka asubuhi nikimsubiria mume wangu. Basi anajua kabisa leo nini ambacho kinafanyika. Unakuwa umeshamwandaa kisaikolojia ya kujua kwamba nini kitafanyika leo.